Pahala alipotaka mwenyewe bibi. Imebaki wiki moja harusi. Bibi nyumbani usiku anaambia mume wangu, unajua? Sijui, hujaniambia ati. Kwa hapa ulipofikia sikukatazi kuoa, lakini kwa hisani yako huyo mkeo humu nyumbani mwangu asije. Ambia, lakini wewe una akili timamu. Na akili yangu nimevumilia wewe, lakini sasa hivi naona mume wangu maji yamenifika shingoni, siwezi. Kwa hisani yako hapa tu kwangu asije, sikukatazi kuoa, kaoe, lakini mkeo asije. Manguvu zangu zote nimezitupa hapa. Wiki moja kesho kutwa harusi unaambia nisimlete hapa, nikamweke wapi sasa? Ina maana nikaakhirisha au sende kuakhirisha, lakini hapa asije. Sasa hiyo ndo hali. Kakubali mwenyewe na yeye ndo kati ya tashtiti, oa oa. Lakini mwisho anasema naona maji yamenifika ya shingo, nitazama sasa hivi. Mwenyewe tu hapo mwerevu, mtanashati basi. Kwa hiyo katupa angalizo, tuangalie alivyovifanya kwa mazingatio, tutamfahamu mfanyaji ni nani na ana uwezo gani. Yatanazzalu al-amru bainahunna, huwa yanashuka maagizo yake yanayohitaji kufanyiwa utekelezwaji baina ya maeneo yote ya mbingu na ardhi. Kila siku mna movement zinafanyika. Yatanazzalu wahyullahi, huwa yanashuka maagizo ya Allah. Wayajri amrahu, na yanatekelezwa maagizo yake Allah. Wa qadaahu, na maamuzi yake. Baina samawati wal ardhin, baina ya mbingu na baina ya ardhi zote. Nyie mko juu, lakini hata huko ndani, ili nyie juu muwe salama, kuna vitu huko ndani vinafanyika hamjui. Maeneo mengine mnasikia tu volcano imeripuka, tope limesababisha maafa ya watumia wamekufa. Majumba mengine ya watu waliojenga mabondeni yamefunikwa na tope. Hichi kimefanyika fanyika. Yaani mnaishi kwenye mazingira hatarishi, lakini kwa uwezo wa Allah kayafanya yawe safe. Kaweka hivyo vitu na nyinyi mjifunze. Litaalamu, ili mpate kujua nyinyi viumbe wenye akili, anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mkizingatia anayoyafanya Allah, litaalamu, baada ya kuzingatia mtapata kujua anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kumbe Allah anaweza kufanya kila kitu atakacho. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na mtapata kujua kwamba Allah hapa ulimwenguni kila kitu amekizunguka kwa elimu yake. Elimu yake Allah ni pana, anakielewa kila kitu kilichopo hapa ulimwenguni. Kafanya aliyoyafanya mpaka kwenye nafsi zenu wenyewe. Mkiyazingatia mtamfahamu tu, kwa wale wanaotaka kumfahamu. Litaalamu, ili mpate kujua, anna man qadara ala khalqi dhalika, hakika ya yule aliyeumba, aliyeweza kuumba hivi tunavyoviona kaumba, qadirun ala kulli shay'in, wallahi anaweza kila kitu. Zingatia tu vilivyoumbwa, utamfahamu muumba na uwezo wake. Utasema mwenyewe aliyeumba hiki wallahi ana uwezo wa kufanya kila kitu. Usipitepite tu kwenye viumbe, zingatia. Wa anna Allaha, pia upate kujua kwamba hakika ya Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, hapa ulimwenguni Allah kila kitu amekizunguka kwa elimu yake. Yani ana knowledge, ana maarifa ya kujua kila kitu. Kila kitu kakiweka yeye, kwa hiyo ana elimu nacho. Hata na wewe kakuweka yeye, ana elimu na wewe, anakujua. Walitaalamu, na ili mpate kujua, annahu taala, kwamba yeye Allah mtukufu, alimun bikulli shay'in, Allah anajua kila kitu hapa ulimwenguni. La takhfa alayhi khafiyatun, hakuna chochote kinachoonekanwa labda hichi kidogo kinaweza kujificha kwa Allah kikawa kimejificha. Hakuna kinachoweza kupotea katika ufalme wa Allah. Vyote anavijua, vikubwa na vidogo, yeye ndo kaumba.
Kwa hiyo hakuna ambacho kaumba alafu kakisahau au kimempotea au hakiko kwenye mazingatio, hakishughulikii. Alivyoumba mwenyewe anavishughulikia vyote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Katika gharama za kuhudumia mke na watoto, mwenye maisha mazuri atoe kwa mujibu wa alichonacho. Una kingi, toa kingi. Tumia hela zikuzoee, wanasema watu wa mjini. Mwenye nazo atumie, asiwe bakhili. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye kakadiriwa riziki zake ni haba, falyunfiq, na yeye atoe matumizi ya lazima, mimma atahu Allah, kwa kiasi alichopewa na Allah. La yukallifu Allahu nafsan, hamlazimishi Allah mtu, ila ma ataha, ila kwa kiasi cha uwezo ambao kampa. Tenda hili basi litende kwa mujibu wa uwezo wako. Hulazimishwi kufanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, mkitekeleza haya Allah anayotaka, basi kwenye magumu yenu Allah atajalia wepesi. Atajalia Allah baada ya uzito wepesi. Wakaayi min qaryatin atat an amri rabbiha, kuna nchi ngapi huko nyuma kabla yenu zilifanyia jeuri amri za Mola wake, wa rusulihi, na wakawafanyia jeuri mitume wake. Fahasabnaha hisaban shadida, nchi hizo tukazihisabu hisabu ngumu, tukazishughulikia. Waadhabnaha adhaban nukra, na watu wake tuliwaadhibu adhabu mbaya. Fadhaqat wabala amriha, watu wa nchi hizo wakaonja adhabu ya kosa lao. Wakana akibatu amriha khusra, na matokeo ya kosa lao ilikuwa ni hasara tu. Wao wamefanya makosa ya makusudi, lakini waliokhasirika ni wao wenyewe, hawakumdhuru yoyote. Na mara nyingine Allah husema wama dhalamuna, wamefanya jeuri wakadhulumu sana, lakini hawakutudhulumu sisi kwa walioyafanya. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wanadhulumu nafsi zao wenyewe. Wao wenyewe ndo wanaoingia kwenye hasara. Wewe unashika tu kamata huyo, ua, fanya hivi fanya hivi, unafikiri unawakomoa unaowaua, pengine ndo kama unampiga chura teke alikuwa akakaliwa vibaya na hisabu zake, wewe ushamtoa sasa. Ndiyo hisabu zake zilikuwa zimekaa vibaya vibaya, wewe ushamtoa, ma utaambiwa umlipe dhulma ulomfanyia, umemnasua. Kwa hiyo hasara ni kwako. Aada Allahu lahum adhaban shadida, hawa wanaokosea kwa kuacha maagizo ya Allah, Allah amewaandalia adhabu kali. Fattaqullaha ya ulil albab, kwa hiyo nyinyi mnao akili mcheni Allah. Alladhina amanu, ambao mmeamini. Nyinyi wenye akili ambao mmeamini mcheni Allah. Qad anzala Allahu ilaikum dhikra, Allah amekuteremshieni mwongozo huu ambao ni Qur'ani. Rasulan, mwongozo huu umekuja chini ya mjumbe, kapewa mjumbe ambaye huyu ndo mtume sasa. Yatlu alaikum ayati llahi, mtume huyu huwa anakusomeeni aya za Allah, ndo hiyo dhikra. Mubayinatin, aya hizi zinafafanua kila kitu, zinaeleweka kwa anayetaka kuzielewa. Katumwa mtume huyu akusomeeni hizo aya, liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila nur, ili kwa aya hizi awatoe wale walioamini na wanao practice walichokiamini, awatoe kwenye viza awapeleke kwenye nuru. Waman yu'min billahi wa ya'mal saliha, na mtu yoyote anayemwamini Allah halafu akatenda mema, yudkhilhu jannatin, Allah humuingiza peponi, tajri min tahtiha al-anharu, pepo hiyo inapita mito mbalimbali chini yake, khalidina fiha abada, wakishaingia peponi wanaishi huko milele, hakuna kutoka. Kad ahsana Allahu lahu rizqa, Alafu mtu huyo aliyeingizwa peponi Allah amemfanyia vizuri riziki zake, huko kuna riziki nzuri. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba. Wa min al-ardi mithlahunna, na katika ardhi ziko mfano huo huo, yani ziko saba, mbingu saba na ardhi saba, tofauti formation tu, mbingu zimeachana, ardhi zimeshikana. Yatanazzalu al-amru bainahunna, maagizo ya Allah huwa yanakuwa yanateremka, yanatendewa kazi mote humo mbinguni na ardhini. Litaalamu, munayoyaona yanaenda kwenye maeneo ya mbingu na ardhi, yanakuwezesheni nyinyi kujua anna Allaha ala kulli shay'in qadirun, kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na Allah amekizunguka kila kitu kwa elimu yake. Kamuumba samaki anaishi vizuri tu kwenye maji, ana enjoy life mle, anavuta hewa, anapata chakula, anatembea, anapumzika. Ukimtoa dakika 5 tu nje hewani huko anakufa. Wewe kakuweka hapa juu una enjoy maisha, ukitumbukizwa mle dakika 5 tu umekwenda na maji. Ndio. Allah kaumba miti huku juu, ndo hiyo inastawi vizuri, ikitiwa chumvi hiyo inakufa. Lakini baharini kuna miti, ndani kwenye kina huko chini kuna miti, maisha yake ndo yamo mle ndani ya maji. Sasa Allah anajua kila kitu na anaweza kila kitu, anachotaka kufanya anafanya. Kwa hiyo zingatieni viumbe alivyoumba Allah, mutauona uwezo wa muumbaji. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru suratu Talaq. Mpaka hapa imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratu Talaq. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wallahi maneno yanaeleweka. Liman arada an yutimma radhaa, kwa anayetaka kutimiza muda wa kumnyonyesha mtoto, haki ya mtoto ni kunyonya miaka 2 kwa mamake. Lakini in exceptional case kunatokea mazingira kama Uswahilini huku nasema huyu mtoto kapigwa na basi, yani huyu hajatimia hata miezi 6, mama kabeba mimba nyingine, na akimnyonyesha anadhurika huyu. Sasa utaendeleaje kumnyonyesha? Lakini in exceptional case kama kuna nafasi ya kumnyonyesha mahala pengine, ile apply vile vile ile fursa iliyotolewa mwisho wa hiyo aya. Lakini kwa miezi 6 unaweza ukamkatisha maziwa na ataishi inshallah. Naam Sheikh. Hiyo rahisi. Madam kakataa mwenyewe basi. Sheikh anasema kaoa mwanamke mwenye uwezo na vijana siku hizi sasa anataka bibi mwenye nyumba yake mwenye kazi. Sasa siku ya kuachana unaachwa wewe. Basi akikufukuza haina shida, kwa sababu yeye ndo katetewa, usimwachie mzigo. Sasa mwenyewe anayaweza, basi mwachie, wala hupati kosa. Yamekufika nini? Kwenye Uislamu hakuna hicho kitu. Sheikh anauliza, ulipooa ulikuwa huna kitu, huna nyumba, pengine ulikaa chumba cha kuazimwa au ulipanga. Lakini baada ya kuoa Allah akakukunjulia riziki, ukapata uwezo, ukajenga nyumba ikawa nzuri, mwisho mkakorofishana. Je, ile nyumba yenu shirika? Ndiyo Sheikh, swali ndo hilo. Kwenye Uislamu iko hivi. Uislamu unakubali partnership, kwa lugha yetu ya Kiswahili ushirika. Umenifahamu? Mimi maskini nimeoa na mke wangu maskini vile vile, lakini katika maisha yetu kuna kazi za kutuingizia kipato. Yeye anashiriki kufanya hizo kazi na mimi nashiriki kufanya. Mwanamke si jukumu lake umfanyishe kazi. Akifanya zile kazi kwa kupata cheap labor, umjalie kidogo malipo kwenye kazi yake, au mnasaini mkataba kwamba tunafanya mradi wetu huu unakuwa ni wa ushirika mimi na wewe.
Na ni vizuri haya masala yote haya ya gharama mkawa mnaandikiana. Natafuta mwanasheria na kuandikieni mkataba kwamba mnafanya kazi ya kuingiza kipato ya ushirika. Hisa mnaweza mkaambiwa kwa mujibu wa mlivyochangia, wewe una hisa 70%, huyu mwenzio ana hisa 30%. Mtapewa taaluma ya kuendesha biashara zenu vizuri. Kinachopatikana mnagawana kwa mujibu wa ratio ya hisa zenu. Unampa mwenzio chake na wewe unachukua chake. Mkisema tukikusanye pamoja tufungue akaunti, sawa, lakini ni ushirika. Hasa vitu vya ushirika mkiachana mnagawana kwa haki, msidhulumiane. Lakini kwa sababu tu nilipooa mke huyu imekuwa baraka kwenye kazi zangu napata kingi, lakini wewe ndo umehangaika, umefanya kazi, umejenga. Hicho si chenu cha ushirika, japokuwa Allah kakubariki kwa kupitia wewe. Allah alichokuagiza ukimwacha umpe kitoka nyumba. Mmefahamiana? Na hii kitoka nyumba na wewe inakuja kwa formula ile ile, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Una mamilioni mmegee na yeye mamilioni yake aondoke. Una 200, hata ukimpa milioni 50 sio tatizo. Umenifahamu vizuri eh? Lakini sio kwamba kwa sababu nimebariki kwa kuwepo naye basi vyetu sawa sawa. Hapana, Uislamu hauzingatii hicho, ila unazingatia kama umemtumikisha au alikuwa anafanya kazi ukachukua hela zake, basi mke wangu, mshahara wako mwezi huu nipe mimi, au mishahara yako utakuwa unanipa asilimia fulani, tufanyie jambo hili. Hiyo ni haki yake, huna haki ya kumnyang'anya chake. Umenifahamu? Kama ulikuwa kuna asilimia za mshahara wake unazichukua, ukimtimua umpe mwenyewe, ni haki yake. Naam.
Kuna baadhi ya wanaume wakishakuoa
Hiyo sio sheria, lakini ni urfu nasi.
au namba simu mara.
Ni urfu nasi, ni mazoea kwamba unatafuta kidogo usalama, unapunguza makali, kwa sababu hilo jambo lina mizengwe. Umefahamu? Unakaa na mkeo miaka 8, 10, 20, halafu unaamua kwenda kuoa mke mwingine. Hakuna mwanamke anakubali hilo, hata awe shehe, hata awe kahifadhi Qur'ani hakubali. Sasa katika kupoza, kupunguza makali, ndo watu hufanya hivyo vitu. Bibi, si kama naenda kuoa kwa sababu sikutaki au sikupendi, lakini kuna sababu 1 2 3, tena ndo unaregeza regeza, unamnunulia hichi, unampa zawadi hii na nini, kumplease kidogo, hasira zipungue, umuonyeshe kwamba unamjali naye. Pengine nyumba ile unaipiga sopsopu yake inakuwa nzuri, alafu ndo unaenda kuoa mke mwingine. Sio kwamba dini imeamrisha hayo, lakini hayo ni mambo ambayo kimazoea kidogo huwa yanatengeneza tengeneza mambo huku nyumba kubwa. Walio wengi wako hivyo. Sisi huwa tunasomewa hadithi kwamba inna abghadha alhalali ila Allahi talaq, halali anayoichukia sana Allah ni talaka. Kahalalisha ikibidi, lakini anachukia. Sasa ujitahidi ukioa usiache. Lakini na kwa binadamu halali inayochukiza sana kwa wanawake ni mitala, kuoa mke mwingine inachukiza. Kwa hiyo ukiendea mambo hayo ujipange, huwezi kubaki salama. Wachache ambao huwa kidogo waelewa wanakubali, wengine wanakaa nyumba moja, wanapika chungu kimoja, wakipewa nguo pesa za sikukuu wanaenda shopping pamoja. Wengine wanabahatika, lakini si wengi wanakubali kufanya jambo hili. Hata na mimi nimeona, lakini mwisho alirusha mikwala. Mwanamke kakaa na mumewe miaka 8 hawajapata kizazi, wameenda hospitali, wamekula dawa za kienyeji nani, mpaka mwanamke mwenyewe ndo kaanza shauri kumwambia mume wangu, tajiri na mali yake, maskini na watoto, mie na wewe tushakaa sana, naona hatuna kizazi, tafuta mke uoe. Yule bwana akawa anacheka sana kwanza. Anajua mkewe anafanya maskhara, lakini lile swala analikariri kila baada ya muda yule mama, oa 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 oa. Mwisho yule bwana akamwambia, lakini mke wangu, maisha tunayoishi unayaona, Banda letu hili na vyumba viwili, mie uwezo wa kujenga nyumba sina, niyo mke naenda kumweka wapi? Ambia nyumba yetu hii kubwa, ongeza tu ile eneo la uwani, sehemu ya jiko, chumba kimoja cha wageni, kimoja nitakaa mimi, kimoja atakaa mke mwenzangu, kimoja tukipata wageni, na jiko kule tutashare. Fikra akatoa mwanamke yule, bwana kapuuzia, naenda na yake. Akija nyumbani wimbo ndo huo, mume wangu oa, mimi nitakusaidia mahari, nitakushonea koti. Na wanawake wa zamani walikuwa wanajua kushona koti, unaona. Kwa hiyo huyu bibi kanunua, kashona koti la harusi, kanunua viatu vizuri tu vya kubadhi, kanzu ya melmel zamani ilikuwa inatarora, kamtengenezea mumewe. Bwana akaambia, haya sasa nishakuwa tayari kuoa. Akaambia, sasa kama ushakuwa tayari kuoa nina sharti. Akaambia, unaanza hivi? Ah, sio. Sharti langu ni kutafutie mimi mwanamke ambaye naweza kukaa naye ukewenza. Akaambia, haya nitafutie. Basi bibi mwenyewe kaposa. Kamwambia, unamjua bwana fulani mahala fulani? Namjua. Alikuwa ni mtu alim naye, kalea vizuri watoto wake. Kaambia, nyumba ile nenda kaoe. Yule bwana ana watoto kawalea vizuri, wale naweza kukaa nao. Bwana akawaambia ndugu zake. Ndugu zake wakaenda wakapeleka posa, zimekubaliwa. Nyumba ile mwenyewe kwa kiasi cha unyonge wake na ndugu zake wakamsaidia, ikarekebishwa kwamba iwe nyumba ya familia mbili. Bibi anaona juhudi zote zinafanyika pale nyumbani. Watu wanakuja, wametengeneza nyumba, imekuwa nzuri. Nyumba ya zamani ya miti, lakini imetomewa tomewa, ikaezekwa bati vizuri kwamba iwe ni nyumba ya heshima. Posa zimeenda pahala alipotaka mwenyewe bibi. Imebaki wiki moja harusi. Bibi nyumbani usiku anaambia mume wangu, unajua? Sijui, hujaniambia ati. Kwa hapa ulipofikia sikukatazi kuoa, lakini kwa hisani yako huyo mkeo humu nyumbani mwangu asije. Ambia, lakini wewe una akili timamu na akili yangu nimevumilia wewe, lakini sasa hivi naona mume wangu maji yamenifika shingoni, siwezi. Kwa hisani yako hapa tu kwangu asije, sikukatazi kuoa, kaoe, lakini mkeo asije. Manguvu zangu zote nimezitupa hapa. Wiki moja kesho kutwa harusi unaambia nisimlete hapa, nikamweke wapi sasa? Ina maana nikaakhirisha au sende kuakhirisha, lakini hapa asije. Sasa hiyo ndo hali. Kakubali mwenyewe na yeye ndo kati ya tashtiti, oa oa. Lakini mwisho anasema naona maji yamenifika ya shingo, nitazama sasa hivi. Sasa si jambo jepesi, wala msiwalaumu.